Action. Bwana mkubwa, umeshusha nyavu katika Injili. Haleluya! Wangwana, leo nimepita siku ingine na nina injili kwamba kwa wanaume nahubiri nikisema ya kwamba the man who looks for the woman, you must look for someone who has something back to show society and also bright future for future children to feed. A man who is a strong man, you must look for the woman with something to show back to society. Haleluya! Ndugu yangu, leo ninapita na injili ya kwamba nimewaona na familia yako kwa ajili ya kwamba ulipata nyumba, lakini kwa ubaya hukuangalia kitu ambayo society inahitaji. Inahitaji bright future and something to show back to society.
Toka hapa. Toka hapa.
Haleluya!
Toka hapa.
Ndugu yangu, sina ubaya, sina ubaya, ni kwa injili tu tunapeana, lazima tuelimishe,
Hii ndio ulisoma kwa college, eh? Hii ndio Bible study ulienda kusoma. Mpaka society ndio vitu gani?
Aha.
tuwaambie kila ambacho kinaendelea. Usiende kando na maagano ya Biblia.
Hebu nionyeshe basi gani inasema hiyo ujinga umehubiri hapa.
Unajua saa zingine kama wahubiri, jinsi tunavyoenda katika klasi ya kuhubiri ama reverend.
Wewe ni sadaka unatafuta ama unataka
Pastor.
Andi wakati nilienda katika hii kilasi wanatuambia
Reverend, Reverend mgani?
Wewe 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 si ulisoma na Josam?
kwamba utahubiri na bado utazidi kunena.
Josam, si ulisoma na yeye? Yeye pia ni reverend na ako na gari. Wewe una vitu unahubiri haiwezi kuletea hata wafuasi kwa kanisa.
Wala viatu.
Eh?
Ndugu yangu,
Hao wenye wanakuja kwa kanisa hawana hiyo back society. Eh?
Injili si lazima itoke katika Biblia, hali ni mafikirio pia na mahubiri.
Saa zingine angalia ni kwa nini una washirika.
Ninapokuhubiria ndugu yangu, nisikiza, mimi ni
Eh.
Si ndio?
mtumishi wa Mungu na ninasema ya kwamba ambaye anayetafuta
Huyu sikia vitu zenye anahubiri.
Mtumishi mgani anazunguka kwa nyumba za watu?
kizuri kitawapendeza, kitapendeza mpaka jamii.
Sasa ni siku gani anazunguka kwa nyumba za watu?
Ndugu yangu, kubali Injili, usikaliwe. Na hata we mwenyewe unapotembea katika njia, ukiona mwanamke mrembo anapita na something to show back to society with a bright future, you normally look back. That is what we are saying. It is something to show back to society. Hallelujah. Ndugu yangu, na ukuje kanisani.
Umeanza kazi ya baa unakuja kutubia, hebu enda ufanye saidi yaso yako.
Juzi nilikuwa na nitakupa hadithi, utanisikiza kwa udoko ama kwa urefu.
Huyu ako na njaa anatafuta chakula.
Before nianze kuwa mhubiri, nilikuwa mtu wa kutengeneza macheneza.
Sijui hata tunajisumbua nini tunamsikiza huyu.
Nimetengeneza macheneza kulingana na mihili. Sasa ndugu yangu, usinichukue bibi. Neno la Bwana alichukuliwa na Biblia.
Eh? Eh?
Usinipiga picha.
Acha tuku.
Angalau mnanipenda.
Endelea, endelea.
Na sasa unaweza nichukua, nitaenda viral kama mtumishi na
Eh.
Mwenye anahubiri vitu asiendi mbele.
nitaeneza kanisa yangu itajaa na watu watakuja.
Huyu
Nimekwambia kwamba unatafuta ndugu yangu,
watu, huyu ndio mchungaji ana watu. Anazunguka kwa ploti.
Anaharibia watu ndoa.
sawa.
Si umeiba unga kwa ploti ya watu wengine?
Wangwana, mimi ndio Reverend WATOSIA, niko na kanisa langu kubwa.
Ah, ye, unajimarket hapa nini?
Najimake, si unataka kunionyesha kwa hiyo madunia
Ya support.
Nani? Nani akuonyesha?
ilikuwa ya kwa kijiji, imekuwa kwa kijiji.
Yako na kanisa kubwa na hata hana kanisa.
Hata na
Sasa hivi mmeanza kunipeleka madunia, na ninasema ya kwamba ujio wa Roho Mtakatifu umenifikia. Haleluya! Hii ni Biblia ya mtumishi.
Hebu toka hapa.
Oh, ndugu yangu, hey, sadaka hata huwezi toa, unataka kunipia?
sadaka gani?
Leta hiyo kalamu, leta hiyo kalamu mchungaji.
Okay, sawa, ni sawa, mnaniibia.
Napea mtoto wangu hii.
Wasiibia mtumishi wa Mungu, wewe lala, wacha nikwambie, na sikulaani ili hali Biblia yenyewe ishakuona.
Wewe ni mtumishi gani?
Hii ni macho ya Mungu.
Kumbe nguvu zake ziko kwa ikala. Ona vile umechange mara moja.
Ubarikiwe. Yangu hata unga peke yake una.
Unga. Kwenda, toka hapa, tafuta njia yenye ulitoka.
Hadi siwezi lala. Lakini ukimfukuza mtu wa Mungu, huwezi barikiwa.
Kwenda, toka, toka, enda. Wewe ndio utabarikiwa.
Huwezi barikiwa.
Pasta wa uongo.
Na mkashindwe.
Asante umetutolea sadaka.
Katika jina la Yesu mshindwe.
Mshindwe.
Eh, babe, hii sadaka hii ameweza kweli.
Eh, wewe zaidi tutapea mtoto.
Eh? Hebu tuende kwa nyumba. Huyu mtu. Umeona mtu anapora pasta, sasa ni mimi.